Leo na furaha kubwa sana, yaani mimi naitwa Brigita Shirima, ni mkurugenzi wa biashara na masoko wa Vodacom Tanzania, yaani the only ex Gen Z. Leo nimekutana na ma Gen Z wenyewe nikasema leo hapa conversations zitakuwa sio za nchi hii.
Ndio.
Labda kwa kuanza tu, Mina, nikupe kwanza hongera kubwa sana. Nilikuona umepata nafasi ya kumhoji mama president, nikasema wow. Yeah. But what I like, yani the way you showed up, ulikuwa very composed, calm, lakini you took opportunity pia ya kumuuliza swali binafsi ambalo ulirepresent youth wengine. That was a smart. Hongera sana sana.
Thank you, thank you. Asante sana.
And karibu Vodacom Tanzania.
Thank you very much.
Yeah. Priska, karibu sana.
Asante sana.
Nimekuona nikapita kwenye peji yako kidogo ya Instagram nikasema leo kuna kitu nitajifunza. Maana ukianza zile content zako unasema hello my beautiful people. I'm like hey, leo kuna kitu hapa nitaondoka nacho. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Kiredio, kwa kweli leo itabidi nijue kwa nini unasema wewe ni kipenzi cha wanachuo.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo itabidi tupige story hapa nijue wanachuo kwa nini wanakupenda yani kwa namna hiyo.
Shukrani. Sawa sawa.
Labda mimi niwaulize tu swali, random question, na yoyote anaweza akanijibu kwamba yani kila siku ukiamka asubuhi mpaka jioni, yani ni app gani ambayo unaweza ukasema mimi siwezi, yani siku haiwezi kuisha bila kuipitia hii app?
Kwangu mimi ni TikTok.
TikTok.
Yes, kwa nini naipenda TikTok? Kwa kweli kwenye influencer wangu ulianzia pale na ni sehemu ambayo it's a digital platform ambao unaona content tofauti tofauti ambapo unaweza ukapata idea mpya na pia kuchekesha, unafurahi. So I think for me it's TikTok. That's the most.
Oh, okay.
Mimi WhatsApp na Instagram.
WhatsApp or Instagram.
Nafungua kwanza WhatsApp, hakuna emergency yoyote, labda kazi nilitumiwa usiku sijaona, and then I go to Instagram naangalia, haya leo kuna habari gani?
Unaweza ukachagua moja hapo. Ukabaki na moja.
Sina moja, ni zinafuatana. Huwa inaanza WhatsApp kwa habari binafsi ambazo probably umeambiwa oya nini nini emergency, lazima tukutane saa ngapi, sijui nini hiyo, alafu kwa habari za dunia Instagram.
Okay.
Instagram.
Okay.
Na Kiredio?
Mimi kwa upande wangu ikibaki application moja ni Instagram. Instagram kwangu ni kama ofisi. Yaani kama mtu ambavyo unatakiwa uamke asubuhi uwahi ofisini uripoti. Mimi kwanza lazima niangalie akaunti yangu ipo. Unaweza ukaamka akaunti ishachukuliwa usiku. Kwa unaamka akaunti ipo.
Yeah.
Kama ipo unaanza kufuatilia biashara zako. Video niliyopost labda jana usiku imefika wapi? Imewafikia watu wangapi? Watu wanasemaje? Kwa nikishakagua biashara yangu, sasa ndo siku inaweza ikaendelea.
Yes.
Wow. Okay.
App yako ya asubuhi ukiamka ya kwanza.
Hey. Ya asubuhi sasa hapa ndo ex Gen Z tunapoanza kutofautiana.
Ehe.
Maanake wenzangu mnaanza kwenda
Instagram, TikTok.
TikTok. Eh.
Instagram, TikTok, wengine tunaanza kutafuta Bible app.
Ah, that's nice.
That's good, that's good.
Kwa hiyo tunaanza kusoma kwanza, umeona.
Okay.
Alafu siku ikienda, yani tunaona kwamba
Instagram unajua kumbuka, hebu ngoja niingie Instagram.
Eh, kuna nini tena?
sasa tena hiyo ni kwa sababu ya kazi yangu. Kuna mtu anaitwa Walda, umeona, lazima kuna vitu vitu anafanya huko, kwa hiyo lazima niingie, unichungulie.
Okay.
Kama 2 or 3 weeks kwa kuna intern wamekuja wanaweka weka vitu huko kwenye TikTok. Kwa hiyo nikawa naambia, hey, mnafanya vitu gani? Wananiambia ndio uingie sasa uangalie mwenyewe.
Oh.
Kwa hiyo ananipush na mimi naanza
Okay.
Kuingia.
kuingia kabla siku haijaisha, lazima nipite huko kote kwa sababu nione pia vitu gani vinafanyika. Lakini sio kwamba ingekuwa hivyo kwamba ndo niko humo sana, hapana.
Okay.
Yeah. So labda Priska nikuulize swali kidogo tuongee naye. Nimepita kwenye Instagram nimeona umesoma economics, statistics, lakini sasa hivi naona yani uko kwa ajili ya mambo ya influencer kidogo. Ni moment gani ambayo ilifika ukasema kwamba hili tukio labda yani ndio lilikuwa like a wake up call kusema kwamba hii ni kazi ambayo sasa ndo nataka kuifanya?
To be honest, ni nilivyolipwa kwa mara ya kwanza after doing hizi content creation. Kwa sababu gani?
Mi sikuwa nachukulia mitandao ya kijamii kama platform ambayo unaweza ukapata hela, lakini siku ambayo natafutwa na brand yangu ya kwanza kabisa kwamba, "My dear, we want to work with you, utengeneze content maudhui, then upost." Then nilivyomaliza kutengeneza ile, nilivyolipwa after kumaliza kutengeneza, that's when ikanishtua kwamba okay, kumbe naweza nikatumia digital space kama sehemu yangu ya kujipatia kipato. So kuanzia hapo ndo akili yangu ikafunguka zaidi na kuanza kuichukulia digital marketing au content creation kama sehemu ambayo inaweza ikaniongezea kipato na kujenga brand yangu mimi kama mimi.
Na unawashauri vipi youth wengine ambao labda wamemaliza shule, hawana kazi, lakini wanaweza wakafanya kitu ambacho kikawaingizia wakati wanatafuta soko la ajira au kujitegemea?
Yes. Ndo kama tunavyosema sasa hivi kila kitu kimekuwa kwenye mitandao. Kama unataka kuonyesha biashara yako, it's all kwenye mitandao. Unataka kufanya chochote, kama ndo kuwa influencer, ni lazima ufanye kwenye mitandao. So usichukulie mtandao kama passion tu kwamba I'm just here on Instagram, I'm just swiping and swiping and like. No, ichukulie kama sehemu ambayo naweza nikaingiza kipato, naweza nikaifanya kwa bidii na nikaongeza kipato changu mimi kama mimi. Either umeanzisha biashara yako au ndo kama influencing au we ni mwigizaji and stuff like that. So I think we should stop using social media platform kama sehemu tu ya kucomment, ya kunini, but we need to have another picture kwamba hii ni sehemu ambayo naweza nikajiajiri na nikaingiza kipato zaidi.
Asante, nimejifunza jambo hapo.
Asante.
Hata na mimi na Gen Z nyumbani huko inabidi kuna vitu naondoka navyo hapa.
Thank you. Yes.
Mi na wewe nikiangalia yani umechukua muda mrefu kubuild brand yako.
Yeah, true.
Unafanya kazi na makampuni mbalimbali. Ni unawezaje kuhakikisha kwamba unabaki na uhalisia wako as a brand yako wewe mwenyewe pale unapopewa kazi na makampuni mbalimbali ambayo yanataka uya represent kwenye vitu tofauti tofauti?
That's a very good question kwanza. Naogopa unaweza ukachukua ajira yetu ya waandishi wa habari. You're getting really good at this. Ni complicated, ni ngumu hasa kwenye generation ya sasa, kwa sababu baadhi ya makampuni ambao wanakuletea kazi huwa wanapenda wewe kama ulivyo, lakini at the same time wanataka messaging yao ipelekwe vizuri. Kwa hiyo unakuta mchujo mpaka content ipandishwe Instagram ni mkubwa. So kinachotokea ni kwamba wao wakishachukua sasa yale maudhui wanaweza wakakurudisha kwa sometimes mistakes ambazo kwenye akili ya creative mind zina make sense, saa nyingine unaona hii hata hai make sense, au wakaondoa ile element ambayo ina authenticity ambayo unajua kabisa watu wananipendea. Kama mfano umetoa mfano wa Priska alivyosema "Hello, good morning guys" au nini, umeona? So hiyo inaweza ikawa ndo identity, mtu anakuambia sasa toa. Kwa hiyo ile authenticity yako inakuwa ngumu, lakini what we try to do, mimi na timu yangu, is to make sure tunatetea kwanza. The moment tunaambiwa sasa hii rudisheni, tunatetea, lakini hii mbona ina hivi, we try to find middle ground with yule ambaye nafanya naye kazi. Na sometimes unakuta wana point, kwa sababu kuwa influencer does not necessarily mean you understand all the pros and cons ya kupeleka content kwa watu, kwa sababu mwisho wa siku ni kitu kinaanza binafsi, si kwamba tunaenda shule au nini. Kwa hiyo saa nyingine unakuta mfano Vodacom anaweza kusema mimi audience yangu sitaki wapelekee content ya mtoto labda bila ya wazazi wake kutoa consent. Lakini ukiwa content creator tu kawaida uelewi, unajishutia zako, ukipeleka anakuuliza una consent, ruhusa au mzazi kusema ah, hapana sina, basi mimi hii haiwezi kwenda, unamuona kama noma. Kwao what I try to do ni kuweza kufikia kusimama katikati na wale ambao nafanya nao kazi, lakini authenticity kidogo kuna namna imekuwa very tough kwenye generation hii. Na cha pili ambacho huwa nafanya ni kujaribu kuingia kwenye creative space na yule ambaye nafanya naye kazi, ili kama kuna comment azitoe mapema kabla hatujashuti, yani ziwe mapema kwamba hapo hivi au haiwezekani. So that's what I try to do. Nilikuwa na point nyingine lakini imetoka. Anyway, point ni zile zile, lack of nini, lack of infrastructure, sijui ni nini, lack of funds, ndo hizo hizo.
Infrastructure, lack of funds.
Asante sana. Kiredio, najua umekuwa unafanya vitu mbalimbali, lakini labda nikuulize, yani leo Unaweza nikikuambia kwamba ni kampeni gani ambayo unaweza ukasema mimi kama Kiredio nikiweza kuitumia hii kampeni kwenye platform nilizokuwa nayo inaweza likaleta tija kwenye jamii.
Okay. Kampeni ambayo mimi mara nyingi nikifanya kwanza najisikia huru na najua inaweza kuleta tija ni kampeni ambayo inahusisha vijana. Inahusisha vijana na nashukuru Mwenyezi Mungu, brand ambayo nipo hapa leo, kuna kampeni tulitoka kuifanya, Vibe. Hiyo ilikuwa ni ya vijana. Kwa hiyo as long as unamwongelea kijana, na kampeni yetu ilikuwa ni umri chini ya miaka 28. Kwa hiyo ni audience yote ambayo ninayo, ambayo pia ndo wanafunzi wa vyuo wako huko huko ambao wanasema mimi ni kipenzi chao. Kwa hiyo mimi kampeni ikishahusisha kijana ni rahisi hata kupeleka message kwa sababu ninaishi maisha hayo ya kijana. Unajua kuna sometimes unaweza ukapewa kazi na brands ambazo zinataka yaani wanakuaminisha kwamba ndio tunakufuatilia hata sisi, kwa hiyo mpeleke hii message kwa sababu tunataka labda audience fulani labda kuanzia miaka 30 hapo 40. Sometimes unafanya kwa sababu ndio kuna watu wanakuangalia, lakini kuna namna unakuwa hauwajui hao watu vizuri, wanaishije. Sometimes labda ni content za ndoa, sa content za ndoa kwa Kiredio jamani, ambaye ndo kwanza nina mchumba, inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa kampeni ambazo nimeshawahi kufanya au ambazo najua naweza kufanya vizuri ni kampeni zote ambazo zinahusisha vijana.
Yaani umeongea kitu hapo. Nafikiri wote tunajua kwamba population ya Tanzania vijana ndo wamechukua percent kubwa. Labda tungeweza kujadili nyie kama content creators, umeona mnashirikiana na makampuni mbalimbali, nafikiri ni vitu gani yani sisi pia makampuni tunatakiwa tuongeze au tuboreshe mahusiano na nyie content creator ili kuhakikisha kwamba tunakuja na vitu ambavyo vinaweza vikagusa hii group ya vijana, umeona, na kwa pamoja yani tunaweza tukasema kwamba tukifanya hivi kwa ushirikiano huu tunaweza tukagusa jamii ya vijana zaidi, kwa sababu ndio population kubwa. Karibuni.
Kwa mimi kiukweli nahisi ningebadilisha mtazamo. I think brand nyingi sana zinatuchukulia content creator kama watu ambao tunapeleka tu ujumbe. Like you guys, you're gonna do brand awareness. So I think tunataka hiyo kitu, I think brand kama tunaweza tukabadilisha hiyo kitu, tukapeana ushirikiano kama alivyosema dada Mina. Most of the brands hawawapi wabunifu kujitanua wao kama wao. Kivipi? Yaani unakuta Kiredio yeye ndo kama hivyo mambo yake ni ya vijana, lakini akitengeneza content brand inakuwa kama inambana, haimwachii kwamba do you do you. Sijui as long as au, nini, as long as information yetu ifike kwa watu. Yaani kuna ile brand anakuambia do's and don'ts, which hizo zinambana sana mbunifu kufanya nini nasema creative, awe creative more. So I think hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tubadilishe mtazamo kwamba brands zichukulie influencers kama watu ambao sio wa kupeleka tu ujumbe, bali ni watu ambao wanatangaza brand yao wao kama wao, na pia kuachia wigo wa kufanya vitu vyao wenyewe kama wenyewe, kwa kuna ule ubunifu ambao as long as brand yako ifike, I mean, nini, information yako ifike kwa watu. I think tukifanya hivyo tutafanya kitu kikubwa sana, na pia project isije leo kesho imeondoka.
Ibaki baki.
Ibaki baki, yani mtu akimwona yes.
Ama ka contract kitu hata watupe miaka 2 au mnaonaje jamani?
Yes, unakuta mtu akitokea leo amefanya kazi na Voda, Voda wamekimbia after 6 months or 7 months. So kunakuwa hamna ule authenticity kwamba huyu nikimwona Mina, Mina ni Voda, you understand?
Anasimama na brand hii. Yeah.
Ila sasa inakuwa kama Mina leo Voda, kesho Tigo, yani inakuwa hai. So project zile za muda mrefu, Kiredio akiwa kwenye Voda anaonekana, Kiredio tu akitokea, that's a Voda.
Vodacom, yeah.
I think hiyo itapendeza zaidi.
Yeah.
Kwa kweli nimeichukua hiyo.
Thank you.
Priska, na kuunga mkono sana na hasa kwenye hii ya creativity. Nahisi department za creative za makampuni zinatakiwa zitoe comment hasa kwa influencers pale ambapo wamevunja sheria, wamekiuka sheria, lakini sio kutoa comment kwa creativity yao.
Yes.
Yaani kwamba unakuta mtu anamwambia Kiredio, hii mbona hainichekeshi, ni wewe, lakini mimi nina namba zangu ambao nawachekesha. Ushanielewa? So for as long as mtu ametengeneza content ameituma, kama haijavunja misingi ya kampuni, Then I think it's best to understand kwamba you're not gonna believe in every idea and that's okay, kwa sababu hata mitandaoni ukikutana na content, kuna mtu atacheka, mwingine hatocheka, kuna mwingine ata find interesting, lakini yule ambaye ametengeneza hiyo maudhui anajua kwamba target yake wanataka nini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama alivyosema Priska, umpe uhuru wa kupeleka kwa target yake, lakini unapokuwa haumpi uhuru, kinachotokea anapeleka ulichokitaka wewe according to creativity yako wewe, sio ya kwake. Ndo mwisho unakuta mtu amefanya tangazo linasema tu "Karibu sehemu fulani, tunatimiza hiyo." Ukiona influencer amefika point anaongea tu, anasema karibu, yani ujue hapo yuko kwenye point ya kudeliver kazi, lakini hatumii any creativity or any, it's a work of the heart, kwa sababu we create things, we share a little bit about ourselves and people like that human touch.
Kabanwa. Yes. Yes.
Yani they like kwamba umeona ulivyoelezea biography za kiredio ya Priska, ya kwangu, three different people.
Yes.
Kwa hiyo ule utofauti ndio unatupa watu wanapenda ile humor. Kwa hiyo sasa unakuta sometimes makampuni au watu kati, agencies, wanaondoa ile humor kwenye content, wanakwambia sasa mi na hapa, ai, hapana. Ya, mi nishai kuwa corrected kazi ambayo ilikuwa creative na ilikuwa haina makosa, sio na Vodacom, lakini secure that bag my sister. Umeona, ilikuwa creative na ilikuwa ina ujumbe uko clear kabisa na yani inafanana na mimi, nikaambiwa "Ah, hii hapana, sijui nini."
Na unaona hii inafanana na mimi.
Ah, nilipata tabu sana kwenda kuirekebisha kwa sababu walikuwa hawawezi kunipa sababu why hapana. Nikarudi mwenzangu, nikakaa zangu pale studio za Clouds FM nikarekodi. Jamani, mnakaribishwa sana.
Na hiyo inakuwa inaondoa comments, yani mtu anakuwa hamna engagement.
Inakuwa haina interaction.
Yes.
Kwao baadaye ikija unakuta client anategemea huo umefikia namba fulani, lakini kutokana na ile creative process alivyoingilia tayari amesha kuondosha ufikii hizo namba. Kingine ningependa sana, najua inabidi tufanye kazi na agencies but I would like that every time we're working with an agent kuwe na mtu representative wa kampuni awepo.
Swali.
Ehe. Kwa mfano kama tunavyofanya kazi hapa Vodacom na agent, tafadhali Rocklin awe kati. Yaani hii kwamba okay, mi na wamekutafuta, wamesemaje, mmefikia wapi, ina fasten process, kwa sababu pia sometimes kwenye mitandao, kwenye kazi nyingine unakuta umepeleka content leo, inajibiwa after 2 weeks, 3 weeks ndo unapewa approval.
Na hiyo unakuta ni content idea umepeleka.
Na hapo tena saa nyingine approval hupewi, unaambiwa hii sio. After 2 weeks nishatoka kabisa kwenye zone ya kutengeneza content. Kwa hiyo nahisi akiwepo involvement ya third party, yani mtu wa brand, inasababisha urahisi wa ile communication kwenda na kurudi, inapunguza pia changamoto. Na pia kama influencers tunahisi na deal na Vodacom mwenyewe, yaani wewe unaongeaga nani? Ah, na brother yangu pale nani, ndo huyo, una feel ni mwenyewe, sio agency peke yake. Na sasa hapo nilikuwa na support comment za Priska, sasa ndo natafuta pointi zangu.
Hata point yako. Hivi wakati unaifikiria ni
Swali, ingilia kwanza.
okay. Kuna point yangu na umeisema sasa. Kuna point yangu nilikuwa ndo nimeikariri na naiongea hapa, ghafla ukaitaja. Ni hawa watu kati ambao ni agents. Na nilikuwa nataka kusema tu hivyo hivyo kwamba pawepo na mtu ambaye anatoka ndani, yuko pale kwa ajili ya, yani yupo tu kwamba tunaongea na agents lakini kuna mtu. Mimi nina mfano hai mmoja. Kuanzia tunatafutwa inabidi kuwe na involvement ya huyo mtu. Kwa sababu kuanzia tunatafutwa, mimi kuna chapa moja sasa hivi nafanya nayo kazi. Wakati wananitafuta, unajua chapa haikutafuti yenyewe, inatumia agency.
Yes.
Kwa hiyo agency amenitafuta, amenipa, unajua agency bajeti inayotoka humu ni tofauti na bajeti ambayo nakuja kutajiwa mimi. Na agency anapunguza, anaangalia kuna namna naweza nikapiga hapa. Kwa hiyo kuna namna unaletewa offer ambayo ukiangalia unaona hii offer siwezi kufanya nayo kazi.
Na mbona haiendani na hii brand? Hii brand jamani ni kubwa.
Ehe, so umenielewa? Kwa hiyo
Nasema ni wakunilipa hivi.
Ni kweli.
unakuta kwa mfano mimi nitoe mfano wa kilichonitokea. Nilipigiwa simu nikapewa offer fulani. Nikasema hapana, hii siwezi kufanya nayo kazi. Bahati nzuri Ndani kule nilikuwa na mtu. Kwa akanipigia, yani kama taarifa zimerudi kwamba Kiredio kasema hii kazi haiwezi. Kwa hiyo cha kwanza feedback isharudi mbaya kwamba ina maana hii bajeti Kiredio ameikataa na tumeshafanya naye kazi labda hivi na hivi.
Na hiyo ofa yenu. Yes.
Kwa kumbe mimi nilichotajiwa sicho ambacho nyinyi mnakiona kwenye makaratasi. Kwa mnaweza mkasema bah, huyu ana kiburi tumkatae.
Yes.
Lakini sio ambacho mimi nimekikataa. Kwa hiyo akanipigia nikamwambia hela ilikuwa ndogo sana. Akaniambia umekwambia shilingi ngapi? Mimi nikamtajia. Yule mwenyewe akashtuka. Hebu ngoja kwanza niangalie PC bajeti iliyokuwa imeandikwa hapa.
Sio kweli.
Akaanza kuangalia, akarudi kweli, akaniambia hapana, bajeti ni kiasi fulani. Tena ni ndogo ambayo hata mimi nilikuwa nimeitaja.
What?
Akaniambia watakurudia. Kwa hiyo nimekaa kweli, hata yule alionipigia simu kwanza akaona aibu kunirudia, akanitafutia mtu mwingine anirudie.
Oh.
Na mwisho wa siku tukafanya kazi na kwenye influencers ambao tulikuwepo, na hisi nimedeliver vizuri kuliko influencers wengine. Kwa hiyo mkiwa mnafuatilia humo ndani, at least mahusiano yanakuwa ni mazuri, kwa sababu pengine kuna kazi ambayo tunaweza tukafanya sijachukua pesa ambayo labda imeandikwa huko.
Congratulations.
Kwa hiyo kuna namna, unajua kuna creativity nyingine zinahitaji fedha. Yaani kuna creativity ambayo
Sana.
Yes.
mimi nifanye video ikamilike, nataka labda nitumie labda shilingi milioni 2. Sio, umeelewa? Kwa labda kwa hiyo video moja ukinilipa kiasi cha chini, na sasa ile creativity nitaitoa, nitaanza sasa kudeal na hii bajeti.
Yes.
Yes.
Sasa unavodeal na bajeti unapunguza creativity, kwa kuna kazi pia naweza nikazileta huku kwenu mkaziona hazina ubora. Lakini ukiangalia mwisho wa siku labda pengine ambacho nilichokipokea ndio kilikuwa kina determine kwamba kumbe hii kazi bado amepambana sana kama alipata hela hii.
Yeah.
Kwa mkiwa mnafuatilia sana, mkahakikisha kwamba kinachotoka huko ndio ambacho labda pengine tumekipata au akijapishana sana.
Yes.
Sometimes sio lazima ukipate chote. Wanasema ishi na watu vizuri, eh?
Yes.
Sio lazima ukipate chote, lakini unaona kweli bwana, kwa kazi hii at least alichokipata anaweza kafanya vizuri.
Yes.
Alafu hapo hapo, sorry, Kiredio na kukomentia hapo hapo.
Unanijezia?
Ehe, yani thamani ya influencers inashuka sana kutokana na hii hela kukatwa.
Kila siku, kila siku.
Yani the fact kwamba I don't get what is actually paid. The fact kwamba some, not all, but kuna baadhi ya agencies kuna hiyo changamoto.
Sawa.
Au hata kama haipo kwenye makaratasi unaweza ukakuta ikawa story kwamba nipe cha kwangu cha juu. Yes.
Hapo unalipa shilingi ngapi?
Hapo unanipa shilingi ngapi? Influencing is not, it's not a joke. It's not easy. I have to be creative and on time at the same time. I have to be on time to deliver, and still I have to be extra creative to get the numbers, and still I have to impress the client.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta mpaka utengeneze ile content. Pia siku hizi, yani video tu ya simu, mtu akupigia simu, na sisi tu hatushuti hivyo. Yani wote hapa tumekuja, we have our videographers. Ni video tu za simu, but very well shot, sometimes edited kwenye laptop, sometimes edited kwenye simu, lakini zinachukua muda, and we pay these guys because we want to perfect the craft.
Yes, I wanted to say that, yes.
Kwa hiyo kila watu ambao tunafanya nao kazi tunataka kuperfect hiyo craft, tunawalipa. Bado kuna wale appearances ambao unawaona kwenye baadhi ya videos, na wenyewe huwa tunawalipa.
Walipa, yes.
Si kazi rahisi na creativity ni ngumu. Kuona kuna mtu kati au mtu wa katikati amesimama hapo juu afanye hata kazi hata robo, alafu na yeye anachukua, inaumiza sana.
Na pia hizi si vitu unaongezea hapo, unakuta unataka kufanya creative nzuri, unabidi uchukue apartment. Apartment it's also cost. Yani content creation inatumia hela pia sana.
Yes.
So ukiona mtu anachukua hivi hela yako.
Yeah. And the industry needs to grow kwa sababu content creation na influencers wanaleta wanapunguza tuseme matumizi ya budget kwa kampuni kwa sababu ni individuals, na sasa hivi wanaenda kushika nafasi ya baadhi ya medias ambazo zilikuwa kubwa. Yani unakuta budget ambayo ilikuwa unaiweka iende kwenye gazeti, kwenye redio, sasa unaweza ukampa kiredio na akafanya kazi kubwa. So you see that that money that was going to those mediums ni hela kubwa ilikuwa inatengwa, lakini ikija kwa kiredio ambaye ni individual mmoja au wawili watatu, akili inakwambia, inasema kwamba huyu namudu, ana shida, lakini still ana deliver the same amount of work that kampuni zilikuwa zinalipa medias kufanya. Naomba nitoke huko nimalizie hii point yangu sasa ambayo ulisema pia, uliuliza kwamba unahisi nini ambacho Vodacom inaweza kufanya au makampuni tuseme yanaweza kufanya kufikia youth kwa ukaribu zaidi.
Point yako.
Hii hapa nadhani ndo, sijui, sidhani kama imeshafanyika, lakini natoa wito kwa Vodacom. Mental health is a really big challenging issue right now amongst youth.
We wake up, it is, yani imekuwa kawaida kuamka kuona post ya mtu anataka kujiua. Imekuwa kawaida kuamka kuona post ya msanii ambaye alijiua tayari kwa sababu amejaribu kuongea, ameshindwa kusikilizwa. Kuona mtu anaandika yuko depressed. Majuzi kati pia ilitokea, tunaona mtu anasema ametekwa, mara baadaye tunakuta askari wamemkamata, amechanganyikiwa, taarifa zinakuja. Youth are losing it. Aside from being the larger nani generation right now, kwamba sisi ndio wengi zaidi, lakini society pressure zinatuumiza. The fact kwamba unakuta sasa hivi mtu wa miaka 16, 17 yupo kwenye content creation, anatafuta hela, anatafuta nini. Social media na pressures ambayo imetuletea pia inatupa mambo mengi. Malezi ya Gen Z ni malezi ya chap chap, yaani wazazi wa Gen Z walikuwa zao busy, walikuwa hawana muda. Umeona? Na simaanishi wote, lakini lifestyle imebadilika. Kwa hiyo unakuta sasa watu wamekuwa resi resi. Sasa hivi kiwango cha mtoto mdogo kushika simu, yani ni mdogo sana anashika simu, anaweka Cocomelon, yani chapu tu. So Gen Z imekuwa na under a lot of pressures and we're facing a large amount of increasement kwenye mental health issues. Kama itawezekana, natoa wito kwa Vodacom kuweza kutengeneza a project towards mental health for young people, lakini pia kwa sababu najua Vodacom wamekuwa wa kwanza kwenye kila kitu, M-Pesa wa kwanza, yani we've always been sharp sharp. Kwa hiyo kuweza kutengeneza system au helpline kwa watu wenye changamoto za afya ya akili au wanaoishi na watu ambao wana changamoto za afya ya akili, ili mtu akiona mtu huyu hapa ana shida awe na namba moja ya kuweza kupiga, kama ambavyo tunapiga polisi, tunapiga fire, tuwe na namba kwa ajili ya mental health. Lakini pia kupitia Vodacom Foundation, kama itawezekana, kusaidia kwenye kuongeza vituo vya mental health Tanzania. Unajua Tanzania ina hospitali nadhani ni tatu, hazizidi tatu za mental health. Mirembe ni tatu au mbili? Mbili tu. Umeona, there's still so much demand and mwisho zaidi ni kwenye knowledge. Hata kama kuna sehemu naweza kutuma SMS au Vodacom inaweza kuweka system ambayo nina uwezo wa kujifunza kuhusiana na awareness ya mental health ili niweze kusaidia jamii yangu. Ningependa sana kutoa wito huo to Vodacom right now to see light and show light to young people, since they've been first on everything, to show light to young people on mental health issues.
Au Yani spot on, spot on, spot on.
Asante. Asanteni.
To be honest, yani nalichukua hilo, tutaangalia nini ambacho tunaweza tukafanya. Na umeongea kwa upana sana. Kweli vijana sasa hivi kiukweli wanapitia changamoto nyingi sana. Nilikuwa na chat na mmoja of my colleague weekend, mtoto wangu mwenyewe, umeona, alikuwa ananielezea kwamba huko online walikuwa wana debate ya kuhusu mzazi ambaye anamraise, yani mzazi ambaye ana raise the kids na ambaye ni sponsor, tofauti yake ni nini? Akasema kwamba wanasema kwamba wazazi wengi ni sponsors kwa sababu we are busy, tuna chase for money and tuna support zile basics need ambao wao wanaziita ni legal rights zao, lakini we don't have time na wao kujua wanapitia changamoto gani, maisha ambayo wanakutana nayo, ni vitu gani kuweza kuwafundisha. Huo muda hatuna. Kwa hivyo ndo vina frustrate na mtoto anapokuwa anasema kwamba mzazi sasa unakuja unaanza kumwambia sikukuraise hivyo, umeona, nilikusupport hivi, anasema, "No, that is not supporting, that is yani you are sponsoring and that is your responsibility."
Sponsoring.
Supporting is yani kujua kuanzia maisha yangu ya kila siku nakutana na changamoto gani. Kwa nafikiri na sisi wazazi, kwa sababu pia ukiangalia on the other side tunataka vitu vikubwa kwa watoto wetu, kwa hiyo tunajikuta sasa tuna push more hours, tuna chase hivi kupata hela. Sasa the balance between the two inahitajika. Kwa hiyo lazima hizi vitu kama hivyo ndo vinaleta sasa changamoto kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo mimi nimeichukua na tutaiangalia nini cha kufanya, lakini vile vile maswala mlioongelea before ya mtu kati hapo agents, Kwa nini mtu wa brand wa chapa fulani asiwepo? Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa sababu kama ulivyosema kwamba agency atakuwa na wewe, utafanya kazi, itakuja kwenye ile chapa, atasema kwamba umekosea, umeshapoteza wiki 2 kama ulivyosema. Lakini vile vile kwamba mimi kama ninasema kwamba ninamchukua Kiredio, ninaweza nika direct kwamba nataka alipo milioni 2 na agency nitakupa administration fee yako, umeona, chukua 500,000. Yani kuwe na hiyo clarity, na mtu wangu akiwepo kwenye ile process, ina maana utapata kile exactly ambacho mimi nimekusudia nini kukupa.
Yeah. Kunipa.
Lakini vile vile mtu akiwepo kwenye process, kuna vile vitu sasa creativity utakuja navyo ambavyo labda hatukuvifikiria wakati tunaangalia ile payment ambayo tunakupa. So yule mtu akivinoti hata kufanya wewe upunguze creativity kwa sababu unasema nimelipwa tu milioni 2, ngoja ni tone down some of the things. Atasikiliza the big idea ambayo wewe uliokuwa nayo, na ni rahisi kusema kwamba can we add, umeona? Kwa sababu kumbuka tunavyosema tutakulipa sisi tunaangalia from our view kwamba tunataka Kiredio afanye hivi, lakini tutakavyompelekea Kiredio tukawa na ile conversation, anaweza kasema mimi naweza nikaichukulia hii kazi kwa ukubwa huu. Kwa hiyo ule ukubwa lazima ni way inaendana na pain iliyompa au what other things that I can support kuhakikisha kwamba hii kazi inafanyika kwa ukubwa huu. Kwa hiyo yani mmenipa madini mengi na nashukuru sana. Sasa wanasema kwamba nimewakaribisha nyumbani na nawauliza tu maswali, maana na nyie youth unaweza ukatoka yani yule mama yule yani kauliza tu, yani sisi hajatupa hata nafasi ya kumuuliza chochote. Hebu niwaachie na nyie kidogo tu tupige story kidogo.
Mimi swali nilonalo, sisi tunakuita ex Gen Z. So swali nilonalo, kipindi unakuwa ulivyokuwa kijana, najua watu wengi hawakudhania kama digital platforms zingeweza kuwa kubwa hivi. But do you think it's a good thing kwa sisi vijana hii media ilivyokuwa, na kitu gani ungeweza kutushauri sisi vijana kuhusiana na mambo ya media? Yes.
Very very good question, kwa sababu kama nilivyosema kwamba na mimi na vijana nyumbani. Kiukweli kumove kwenye digital ni kitu kizuri, lakini nafikiri kwamba hatujajikita zaidi kuwaelimisha vijana ni nini ambacho wanatakiwa wakitumie kwenye hiyo space. Sasa matokeo yake unakuta wengi wanatumia katika vitu ambavyo sio sahihi, lakini unaweza ukaona ni namna gani sasa hivi, yani kwenye internet space mtu anaweza akajifunza vitu vingi sana kule. Umeona kuna kozi mbalimbali, ukiwa hata makazini huku, ukiwa na swali lolote unaweza ukagoogle ukapata jibu. Lakini je, unavyomwona mtu yuko busy kwenye simu anafanya, anaangalia huku anaangalia kule, anafanya nini zaidi? Kwa hiyo mimi moving on that direction I think is a very very good. Na kama kiongozi wa Vodacom, to be honest, sasa hivi one of the biggest thing that I'm pushing also is that agenda. Lakini what is important is also learning ya kuhakikisha kwamba watu wanajua nini cha kutumia kwenye internet. Yeah.
Madam Brigita, what are you most proud of in your work tangu uanze kufanya kazi na Vodacom? Vitu ambavyo ukiviona vinaishi unasema, "Yeah, that was me."
Kwa kweli wanasema kila mtu ana ile kusudi la ndani la kwa nini unaamka asubuhi unaenda kazini. Nafikiri hilo mimi ndio linanisukuma na najiuliza kila siku kwamba kwa nini niko kwenye hii kampuni, kusudi langu kubwa ni nini? Nikiangalia na purpose ya hii kampuni, umeona, ambayo Connect for Better Future. Some of the pillars that we are focusing are inclusion for all. Is about also making impact. That impact is what is connected with my internal certification. Now there's a lot of project ambazo nimekuwa involved within the company tangia nimekuwa kwenye different role ambazo nikiziangalia when I sit back I said, "Wow, hii ilikuwa pia na mkono wangu," but not only me, because we work as a team.
Team.
Kwa hiyo unaona kwamba unapata pia opportunity ya kujifunza na watu wengine. Mimi nasema kwa mtu ambaye ana bahati kubwa sana katika maisha na namshukuru Mungu, umeona, is the opportunity kwamba na lead a bigger team, na yule kila team member, kumbuka, amezaliwa na kitu ambacho special ambacho anakideliver kwenye hii nchi. Kwa hiyo akija nacho hapo, mimi pia nakipata, nikipata sasa kwa pamoja, umeona, tunaweza tuka create something ambacho sasa niki sit back nasema, "You know what, umeona hile tume make impact." So making an impact is something that I'm real proud, and this company imeweza kunipa that platform ya kuja na, yes, na different project ambazo zimeweza kusaidia kuchange people's lives.
That's very good.
Yeah.
Unafanyia kazi ulichosomea kwa faida ya Priska.
No.
Faida ya Priska.
No,
Okay.
Thank you.
na hapo labda pia ni add kitu ambacho wewe na Kiredio mmetusaidia sana pia kwenye project yetu ya Vibe. Mimi timu yangu ya ambayo inahusika na hiyo project, I always tell them, "I don't want you guys to push hile kama ni yule mwanachuo ananunua bando." Umeona, it's not about bando for me, about sijui apate sijui free SMS, sijui voice, sijui nini. That is not my agenda. Is about kwamba ile programu ambayo anaweza akajifunza akapata certificate, programming iko kule ndani. That is what I really want, kwa sababu dunia sasa hivi kwenye soko la ajira, umeona, linahitaji zaidi ya ulichosomea.
Yes.
Umeona, so when you get additional certificate inakusaidia kwenye soko la ajira kujiona kwamba tofauti, lakini that program inaweza kusaidia wewe uka create your own blogs, uka create is different website, lakini that is in one package. Lakini very surprised kwamba you see youth wananunua zile bando, lakini hawaendi kutake advantage ya kule ambayo mimi ile ndio kiini kabisa. Hapa ukiuliza, yani Vodacom, watu wengi, mimi nina mtu kwenye timu yangu ambaye ni pharmacist, lakini leo ni head of sales and distribution, umeona? Kwa hiyo you can see, lakini hapo sio kwamba tu hamna course zingine ambazo amezifanya, amefanya vitu vingine vingi ambavyo vimeweza kumsaidia sasa kucomplement hata ile foundation ya knowledge yake nyingine aliyokuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka sana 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 ni encourage, yani watu wengi is about is wewe umemaliza degree, lakini what is sisi Vodacom tunasema plus one more skill. What is one more skill ambayo unai add every day ambayo is also aligning the direction of your aspiration as well? Yeah.
So umesomea nini?
Okay, so mimi nimejikita kwanza, nilivyoanza kabisa mwanzoni nilikuwa kwenye mambo ya health and then nika move kwenye business administration.
That's nice.
Yes.
Imagine.
Imagine.
And that's why tunavyoongea mental health you relate. Kwa sababu you have both, unajua kuhusu afya na biashara.
Yes. Yeah.
Before tuja move kwa Kiredio, mi nina swali moja la kukuuliza. Tupo kwenye dunia ambayo tunaambiwa a woman cannot be a multipurpose.
Imba swali langu.
Hawezi kufanya vitu tofauti tofauti. Lakini wewe unaonyesha kwamba you are a mother, I know you are a sister, so far and so forth.
A leader.
A leader, and also you are working, bado upo kwenye platform, you have a team behind you. So anything that you can tell the younger generation, especially wanawake ambao wanakuwa kwamba wewe bwana ukishapata kazi kaa nyumbani, ukiolewa wewe kaa nyumbani, lea familia.
Ulete watoto. Basi.
But you can be able kulea familia na pia kulea the team that is behind you. What are the things that you're doing? And another thing ambayo unaweza kuwaambia the younger generation.
Very, very good question.
Thank you.
Kiukweli katika hii dunia hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikasema kwamba kikakustopisha wewe kufanya Kile unachotaka kufanya. Cha kwanza ni kujitambua, yaani inabidi utambue wewe unataka nini katika maisha yako. Ukishatambua unataka nini, maana yake sasa ile nini ndio inaanza kuweka journey ya vitu ambavyo unatakiwa ufocus. Na hakikisha kabisa kama mtoto wa kike uangalie kwamba kama aspiration yangu ni hii, umeona ndo nachokitaka, what are the people that can support me, mentors, coaches, umeona, ambao wanaweza kusupport kukufikia hayo malengo. Huwezi ukawa unataka kuwa mlimaji and then wewe unajiassociate na watu ambao wanafanya vitu tofauti kabisa, hautaweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo lazima ujue kabisa focus yangu ni hii, umeona mentors gani ambao unatakiwa ni watafute. The same hata mimi nilivyokuwa na bigger picture na kwamba nataka kugrow, I found mentors ambazo watanishape kwenye direction ya leadership na ni vitu gani ambavyo nijiweke sawa kuhakikisha nafikia yale malengo yangu.
Haya, mimi nirudi kwenye upande wa kawaida. Naona kama nataka kuwa na huzuni.
Yaani kwa kweli. Kwa kweli.
Okay, kila muda unasema una vijana, sasa hivi nimesikia umesema wako wawili. Nilikuwa nataka tufahamu kama kuna wa kike. Hilo la kwanza.
Ah, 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 ah.
Na ana umri gani?
Ah, ah.
Hilo swali langu la kwanza. Swala la pili,
Ugenius haurithiwi hivyo. Kwamba na yeye atakuwa genius kama mamake.
Mimi nina sababu zangu. Ehe. Swala la pili, kwenye hao vijana wako, ikitokea mmoja wapo akasema anahitaji kuwa content creator, kuwa influencer, kwa industry ambavyo umeiona na ulivyoishi pia na sisi, umefanya kazi na watu wengine, je, utakuwa uko tayari kumruhusu na kumsupport kufanya, au wewe pia ni mmoja ya wazazi ambao tunaamini kwamba ukiwa kwenye nafasi fulani unamtengeneza mtoto wako kwamba nataka uwe daktari, pita hapa, pita hapa, pita hapa, utakuja kutokea huku? Hicho nataka kukifahamu. Swala la mwisho, tuko miaka 25 na Vodacom. Umehudumu hapo kwa muda mrefu, nadhani hata wewe ni mmoja ya mtu
Miaka mingapi hivi?
Mimi 18.
18.
18.
Tuko Vodacom ina miaka 25. Miaka 18 kiukweli kuna vitu vingi umepishana navyo hapa katikati. Unaweza kuwa unapanga mipango hii, lakini kutokana na maendeleo makubwa ya teknolojia inabidi nao ubadilike kwa haraka. Ukiangalia miaka 25 ya Vodacom sasa hivi, then kwa hapa tulipo kuna vitu vingi vimeendelea. Kwa mfano sasa hivi kuna maendeleo makubwa ya akili mnemba, matumizi ya AI. Sasa kutokana na ulivyoiona hiyo AI, unaiona wapi Vodacom miaka 5 ijayo? Yaani maana yake mkiwa na miaka 30 unaona kulingana na hii AI ni faida gani ambazo kampuni pengine zitakuwa zimepata na ni wasiwasi gani ambao unao kwamba kutokana na hii AI kuna watu nitawafukuza kazi hapa. Kwa hiyo unipe faida ambayo unaiona kampuni inaweza ikafaidika, lakini hasara. Kwa maswali yangu ni matatu. Tunaanza kwa vijana huku, tumaliza na AI.
Sawa. Sawa. Yeah, so ndio na mtoto wa kike na miaka 16 na akitaka
Ndio. Mbona kama nimesikitika.
yeah,
Tunamaliza form 4.
Okay.
akitaka kufanya kazi ya content creator nitamruhusu, umeona, kwa sababu mimi sizuii ndoto ya mtoto, lakini nitakachomshauri ambacho kwa sababu tayari mimi nina knowledge kidogo, nitakachomshauri ni baadhi ya vitu ambavyo hata nyie mmeviongea kwamba ukiingia kwenye mkataba, nisingependa hii mikataba mifupi. Try to convince kuwa na mkataba mrefu, tuondokane kwenye haya mambo ya kulipwa tu kidogo tu, ile unalipwa tu once off kwa project ndogo. More build relationship na collaboration na hiyo brand ambayo unataka kuifanyia kazi, ili sasa uweze kuielewa vizuri, kwa sababu when you are part of that brand for muda mrefu, maana yake utajua hizo do's and don'ts. Hata hivi vitu vingine ambavyo wanasema kwamba labda uachiwe uhuru ufanye nini, una huo uhuru utaupata kwa sababu tayari umeshajua, umeona brand hii kuna vitu fulani labda haviendani na direction yao, kwa sababu you are part. Lakini vile vile akiwa part ya ile brand, maana yake hata kwenye hizi kampeni anaweza akajikuta anahusishwa kwamba kwenye brainstorming tunataka kufanya hivi na wewe ndio influencer wetu, umeona, ambayo tutakutegemea uende ukafanye kitu huko nje.
What are the things you feel kwamba we need to include in the beginning? Umeona? Lakini sasa ikiwa hizi short project na nini, hauwezi ukawa, umeona, ukahusishwa. Kwa hiyo mimi ningependa mwanangu kama ataenda kwenye hiyo direction ajaribu ku influence the bigger brand ambazo atataka kuzifanyia nazo kazi, umeona, aweze kupeleka agenda, asisubiri agency, yeye mwenyewe anaweza akapeleka hata request, umeona, kwa sababu hizi kazi zinatafutwa, akapitch idea kwamba akaja akaomba platform ya kuleta presentation, akaeleza ni namna gani anaweza kuconnect na hiyo brand and what are the things that ambayo anaweza akaput on the table. Yes.
Ndugu zangu, mkataba wa miaka 2 tunao. Tunao.
Swali la mwisho.
Yeah. Ya mwisho kuhusu miaka 25, umesema nimeiona Voda hiyo vitu ambavyo wamefanya miaka 25, lakini upande wa direction ya AI inapoelekea. Kwanza, cha kwanza kwa wafanyakazi wa Voda wote, sisi wote, yani kuna training ambazo ni mandatory. Yani uzuri wa hii kampuni bwana, inaangalia direction ya mbele na inawaandaa wafanyakazi wake namna hiyo.
Mbele.
Kwa hiyo imeshaona hiyo. Kwa hiyo wote sisi tumepitia training, there's mandatory training ambazo tunajifunza. Ndio hiyo nilikuwa nasema plus one more skill. Yani either unafanya huku, unafanya kule, unafanya wapi, still utapitia kwenye hizo training. Lakini second, mi pia na opportunity katika Consumer Business Unit na kitengo ambacho kinahusika na big data and AI kina sit kwangu. Hata leo mnaweza mkawatembelea pale, kuna vijana wadogo very young, yani wanafanya vitu vikubwa. So na mi naendaga pale kujifunza na kuona direction ya kampuni wanaipeleka wapi. Very important, yani models wanazo create zinatusaidia kama kampuni ku understand customer behavior, tufikie to the level ya kwamba ukiamka asubuhi mimi niweze ku trigger offers ambazo ziko relevant kwako. Hata ukiingia kwenye menu umeona tunasema dynamic menu pale, usianze kuona sijui voice bundle. Umeona kama wewe sio mtu wa kupiga, labda nikuonyeshe internet bundle, labda nianze kuweka content pale ambazo mwanafunzi labda anapenda asubuhi kusikiliza mziki, nianze kumuonyesha kwamba hiko ni cha kwanza. So mpaka tufikie huko, ina maana ndo hizi model zote ambazo wanazitengeneza sasa hivi ambazo zitatusaidia mbeleni kuzidi kuwa understand wateja wetu, na hapo nafikiri tutatengeneza hela zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna offer kitu ambacho kina connect na wewe moja kwa moja kuliko sasa hivi sisi tunahisi tu kila mtu ukinunua unahitaji SMS, data na nani na voice, but that is not the case. Ndio maana unakuta mteja wengine wanalalamika sasa, mbona mimi nanunua bando hata sijamaliza dakika zangu, umeona limeisha, kwa sababu tuna kila mtu sawa. Sasa tunataka twende kwenye hiyo level ya kukumjua mteja wetu, tumpe kile ambacho kweli kiko relevant kwake.
Yeah, that's nice.
Yeah.
Thank you. Maneno matatu ya ushauri kwa young people ambao wanatazama hii.
Yes, so mimi cha kwanza kabisa ningependa kushauri always, yani kuwa na focus ya maisha yako, sawa. Cha pili, yani usisahau Mungu, umeona, yani usisahau, usisahau, usisahau Mungu.
Absolutely.
Namba tatu, learn, learn, learn. Umeona, hii dunia sasa hivi ina mambo mengi ya kujifunza, so uwanja wa kujifunza, so focus, pray, learn.
Learn, learn, learn.
Thank you very much.